Dar es Salaam.
Watanzania mnaombwa kuendelea kuchangia madawati mkoa wa Dar es Salaam kupitia akaunti namba 24110000404 Harambee Madawati Tanzania Trust iliyopo benki ya NMB tawi la Ohio kwa lengo la kutokomeza upungufu wa madawati unaosababisha mazingira yasiyo rafiki kwa wanafunzi kujifunza na walimu kufundisha. Shime wa Tanzania kwa pamoja itawezekana kutokomeza changamoto hiyo. Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene ameziagiza halmashauri nchini kuhakikisha agizo la serikali la kuhakikisha ifikapo Juni 30 hakuna mwanafunzi anayekaa chini liende sambamba na ukarabati wa vyumba vya madarasa kama vile sakafu na madirisha. David Ramadhani anaripoti.
Waziri Simbachawene pia ameutaka uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanafanikisha azma ya serikali ya kila mtoto kuketi kwenye dawati na kueleza ni aibu kwa mkoa huo wenye shughuli nyingi za kibiashara na uchumi mkubwa kwa wanafunzi wake kukosa madawati. Waziri huyo ametoa kauli hiyo wakati akipokea hundi shilingi milioni 39 iliyotolewa na Benki ya Biashara ya DCB, hafla iliyoambatana na uzinduzi wa tawi jipya liitwalo Benjamin Mkapa lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Kama watoto wetu wanakaa chini ni aibu. Ni aibu kwa sababu siamini kwamba uchumi wetu ni mbovu kiasi cha kufikia kukubali watoto wetu wakae chini, lakini siamini kuwa tunaridhika eti watoto wetu kukaa hivyo wakati nyumbani wakija wanakaa kwenye viti, tena pengine viti vyenye thamani kubwa.
Katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Teresia Mnando amesema kwa sasa tatizo la upungufu wa madawati kwa shule za msingi ni madawati 50,871, wakati upungufu wa viti na meza kwa shule za sekondari ni 26,000.
Tunaushukuru sana uongozi wa DCB kwa mchango wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na upungufu wa madawati ya kiasi ya milioni 66,301 na vyumba vya madarasa 7,514 kwa shule za msingi, lakini pia tulikuwa na upungufu wa viti 67,729 na vyumba vya madarasa 803 kwa shule za sekondari.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara ya DCB Bwana Edmund Mkwawa amesema benki hiyo kwa kuzingatia kuwa wanahisa wake ni halmashauri za manispaa za Temeke, Ilala, Kinondoni na jiji la Dar es Salaam imeamua kuunga mkono juhudi za kukabiliana na tatizo la upungufu wa madawati kwa shule zilizopo kwenye manispaa hiyo, ambapo iwapo dawati moja litatengenezwa kwa gharama shilingi 50,000, kiasi hicho kinaweza kutosheleza madawati 780.
Mwaka huu tunatarajia kupata faida baada ya kodi shilingi milioni 6.8. Vile vile benki itaendelea kuboresha huduma zake ili kukidhi mahitaji ya wateja pamoja na kujitangaza ili wananchi wazijue huduma zetu na kuzitumia.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.